E bwana, kama kawa, hii hapa ni Kabanga Digital. Kama kawaida, tunakuwa tunakusogezea mastori ya town ambayo yanakuwa yamehappen nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku ya jana, I mean juzi, huyu hapa Mange Kimambi, yeye anapenda kujiita mwanadada wa taifa, alitusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti picha hii hapo kama unavyoona vile, na akatuambia kwamba anakuambia Mange application to the world, yani ina maana alikuwa anasifia kile ambacho alishawahi kukisema pale nyuma, yeah, wazungu wanaita before. Alishawahi kuposti kupitia kurasa yake ya kwenye app yake, na alisema kwamba jamani, Kajala na Harmonize wamerudiana tokea mwaka jana mwezi wa 10 hivi, ila ni Kajala tu alikuwa anaona noma kujiachia public sababu ya Paula. Wakawa wanaficha ficha, wanakulana kimya kimya huku wanaangalia upepo unavyokwenda. Anasema na nilivyoposti hii habari yule mpambe wao mtoto sio riziki alikanusha, akasema kwamba mimi ni muongo, akasema Kajala ana bwana yake tajiri hawezi kurudi kwa Harmonize. Mange Kimambi hapo, tunasubiri apology kutoka kipindi cha Mashamsham, maana anakwambia ulikanusha kabisa na kikafanyika katika kipindi ambacho mnaomba habari kwenye app, mnaenda kukanusha katika redio yenu. Yeye ametumia neno fulani hapa sio zuri kulitamka hivyo amesema, lakini mnaenda kutumia katika redioni hata habari zenyewe hamzijui vizuri. Yani ni hivi hawa wamejificha muda wote huu sababu ya Paula tu. Mange alisanua kitu kama hicho na alithibitisha hapa kwamba kipindi cha nyuma alisha posti taarifa kama hiyo kupitia katika app yake. Sio mbaya nikatafuta hiyo screenshot, maki aliipiga screenshot hii hapa. Mpenzi mtazamaji, alisema hivi: ndugu zangu, amkeni amkeni, mnalala mna raha gani? Anakuambia sasa habari ambayo imetufikia usiku huu ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana. Anakuambia na mnaambiwa kwamba mahaba ni ndindindi, yani full kupendana. Kajala kutwa analala kwa Harmonize. Anakuambia wana sita tu. Anakuambia maji yanaruka hadi darini, yani raha tupu. Anakuambia wanashangilia upepo ambao unakwenda, ndo wanaangalia upepo jinsi utakavyokwenda ndo wajiachia, ila wako pamoja. Paula bora anakuambia kamaliza kunyonyesha, maana anakuambia nahitaji maziwa maana mtoto anahitaji maziwa maana yangekataa. Ndo hivyo bandugu, mambo ni moto, ila Poshi hajatoka mikono mitupu sana, angalau kambulia nose job pamoja na kale kagari. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo Mange Kimambi yeye alishawahi kuiposti kupitia app yake, na ndo akathibitisha hapa kwamba alishasema kitu kama hicho, lakini alikuwa anamaanisha Juma Lokole kwamba alimbishia na akasema sio sababu sijui jamaa na mpenzi wake sijui yuko Dubai, mambo kibao. Lakini ukweli ndio huu hapo, na Mange Kimambi amemwambia Juma Lokole anatakiwa sasa akubali kama yeye na app yake ni Mamasta. Mange Kimambi akuishia pale, pia akawa ameposti picha ya ka clip ka video kama mimi nimechukua picha tu kama unavyoona hii hapo, na akawa ameandika kwamba mapenzi ya kujificha bwana, ona Kajala kajisahau kabisa, anamkiss Hamo kifuani, then hapo hapo anajishtukia faster mpaka kashtuka. Ukweli ni kwamba I'm so confused on how I should feel about this couple. I love them together, maana you can't tell they are deep in love with each other. Ila nikikumbuka washa taa tu na baki na mshangaa Kajala. Yani sijui hata ni wasamee vibaya ama ni wasifie. Yani nipo tu, sielewi dada yenu. Mange Kimambi akaendelea kusema kwamba, akasema kwamba ila ukweli ni kwamba these two are actually anakuambia soul matter, anakuambia watahangaika left and right, ila wakiwa pamoja it means wako anakuambia happens, ila past yao bado ngumu sana kumeza. Sasa kwa vile anakuambia wamenichanganya mpaka mimi mtu mzima nashindwa kujua ni wakubali ama ni wakatae. Basi hili swala Anakwambia ninamwachia muumba wao. Tofauti kati ya kapo hii na kapo ya Diamond pamoja na King'ang'a ni kwamba hapo kuna real love. Penzi la Dai pamoja na King'ang'a ni kwamba mmoja wao yuko obsessed na mwenzake na mwingine is there for business too. Kuna tofauti kati ya kuwa obsessed pamoja na mtu kuwa in love na mtu. Ni kwamba ukiwa in love huwezi kuendelea kuwa na mtu anaku embarrass over and ever again. Anasema mapenzi ya kweli ulionayo kwake anakwambia yatakupa nguvu tu ya kumove on, ila ukiwa obsessed na mtu huwezi kuacha hata akudhalilishe mara ngapi, huwezi. Mapenzi ya obsession huwa anakwambia yanaisha kwa balaa kubwa tu. One day you will understand what I mean. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi akiwa analichambua penzi la Diamond pamoja na Kajala baada ya kuposti ka video ambako mimi siruhusi kukaweka hapa kutokana na copyright nini za YouTube hapa, lakini nimekupigia screenshot ya video hiyo kama unavyoona hapo Kajala na Harmonize wakiwa wanateta jambo fulani hivi. Basi Mange Kimambi amewachana, ila amewasifia, amesema mapenzi yao ni ya kweli, sio kama ya Diamond pamoja na yanamuita King'ang'a Zuchu na mimi. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Zuchu kweli anampenda Diamond, lakini Diamond mwenzake yupo kwa ajili ya biashara tu. Sasa tunaweza tukapitia comment mbili tatu hapa tuone wabongo wamemwambia nini Mange Kimambi. Kuna huyu anaitwa Miriam Odemba. Huyu Miriam Odemba kama unamjua mwanadada huyu hapa. Yeye amesema kwamba I love this couple. Yeye pia naye amesifia hii couple. Kuna mwingine anaitwa Zami D QT anasema kama ni couple yako pendwa, anakuambia piga like hapa. Umeona? Kuna mwingine anaitwa Envision anasema dada, achana na hizo habari za washa taa. Anakuambia that's past, na kila mtu ana past stories zao. Wafungue ukurasa mpya tu, maisha yasonge. Wanapendezeana sana kwa kweli. Huyu amejaribu kumwambia Mange Kimambi achana na mambo hayo yashapita, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana na kila mtu waga na mambo yake ya nyuma. Kwa hiyo sasa hivi wafungue ukurasa mpya. Huyu pia anaitwa Last Taish amesema kwamba ipende tu, anakuambia ipende tu dada wa taifa, hii kapo ina nguvu sana. Tuliachana na hiyo past. Ukiachana na hiyo past yao ya zimataa, kuna watu anakuambia wana past zao ambazo zinatisha kusimulia kabisa. Huyu mwingine anasema dunia imefurahi, Tanzania imefurahi pia. Huyu Zeishan anasema kwamba wanapendana na nyota zinaendana, cheki walivyosimamisha Instagram leo hii. Huyo yeye anasema anajiita Zeinash. Yeye anasema kwamba nyota zao zinaendana na wanapendana, na anakuambia angalia jinsi walivyoisimamisha Instagram leo hii. Unaona? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, comment ni nyingi, mimi nimechukulia kiuchache tu uweze kujua watu wamepokea vipi penzi hili la Harmonize pamoja na Kajala. Na basi hii hapa ni Kabanga Digital, wewe endelea kufuatilia, na tulikuahidi hapa katika posti iliyopita kwamba tutakuletea ambacho kitakuwa kimeendelea kuhusiana na penzi hili la Harmonize pamoja na Kajala, lakini bahati nzuri bwana wamejiachia wao wenyewe na tayari kiko wazi kabisa kwamba hawa bwana ni wapenzi na wako pamoja. Hii hapa ni Kabanga Digital, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.